Na ndio tunawaambia vijana mtusikize. Tumesema hivi, mwaka huu hatuwezi kufanya mchezo tena na ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi wazazi, mimi nawauliza wazazi, sio wa vijana ni watoto wetu jameni? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si watapotea kwa madawa na ulevi? Mimi nawaomba wazazi, tafadhali mkubali mwaka huu. Tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana, na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 tuwe na textile industry, leather industry, wood industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Nyinyi mnanielewa? Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na kazi ama biashara, ajisimamie, ajenge familia yake na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Jameni, mnakubali tukutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, mtu asiwadanganye. Huyu mtu ya kitendawili hana mpango, hana sera. Hata akikuja hapa mtasikia kitendawili, vijana TV, vijana tialala. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, tuambiane ukweli. Tukiendelea na hii hekaya ya Abunuwasi ya TV na tialala, si hao vijana watapotea ama namna gani Nakuru? Please, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, na mimi nasema hivyo si kwa kudharau mtu, hata nyinyi mnajua kama huyo mzee angekuwa na mpango, si angekuja kukutana na mimi kwa debate? Alikuja? Alikuja? Mulimuona? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuambiane ukweli. Eh? Alafu wakazima stima. Si hawa watu ni mafala? Si ni mafala hawa watu? Yaani mzee wa kitendawili anaingia kwa nyasi, alafu hawa wengine wanazima stima. Si watu ni bure? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nakuru, sawa sawa, tuko pamoja. Tumesema kazi ni kazi. Tumesema kama Kenya Kwanza, kwa sababu umaskini imekita mizizi, tumesema tunataka biashara ya kila mtu ipate usaidizi wa serikali, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba ile kazi hata kama ni kidogo hapa Salgaa, wale mnafanya madukani, wale mnafanya kwa masokoni, wale mnafanya bodaboda, tumesema tunaweka hazina 50 billion, bilioni 50 kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara. Nyinyi mnanisikia? Kwa sababu nyinyi mnahangaishwa na Fuliza, nyinyi mnahangaishwa na Shylock, kwa sababu hamuna mahali ya kukopa pesa. Tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni? Na tumesema hiyo pesa utakopa, hakuna interest na hakuna kuulizwa security yeyote. Wewe bora wewe ni mwanachama wa SACCO ama mwanachama wa cooperative ama mwanachama wa kikundi, hiyo kikundi utaenda nayo, utakopesha pesa zako, utatumia hiyo pesa na utarudisha bila ya kuitishwa interest, kwa sababu tunataka kujenga biashara ya kila mtu na tuanze na huku chini. Jameni, mnakubali tuanze chini ndio tupande na kila mtu hapa bottom, ndio tuende up, bottom, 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 bottom. Tumekubaliana? Wapi watu wa bottom up hapo? Nione watu wa bottom up. Pia huyu deputy wangu amewaambia tutakuwa na bima ya afya ambayo itamwezesha kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Salgaa jameni, tunakubaliana? Mimi nimewaambia watu wa Salgaa, sawa sawa. Mimi nilikuwa deputy wa Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga technical training 170 Kenya na kazi zingine nyingi.
Huyu mtu ya kitendawili ni mtu ya kusumbua watu. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyu amekuja akazungusha Uhuru Kenyatta kutumia ile handshake. Mpaka siku hizi Uhuru Kenyatta ajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Mimi niwaulize, tuambiane ukweli. Wacha niseme. Tuambiane ukweli watu wa Salgaa. Mimi nauliza nyinyi, sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta jameni? Na wauliza tuambiane tu kweli. 2013 sisi tulisimama na Uhuru Kenyatta. Hata akiwa na matatizo ya Hex tulisimama na yeye. Si 2017 tulisimama na Uhuru Kenyatta. Huyu mtu ya kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Amewahi kumwombea kura Uhuru Kenyatta? Sasa tuambiane tu kweli. Ati Uhuru Kenyatta anaunga mkono mtu ya kitendawili. Si ni maajabu hii ya Musa? Tuambiane. Yaani, wacha niwaulize. Yaani ngoja. Aya, ngoja. Sasa wacha tuambiane ukweli. Ngoja, wacha tuambiane ukweli. Yaani tuseme tu kweli. Ngojea. Ngoja. Mimi niwaulize. Yaani hata huyu rais wetu saa zingine ametuchomea. Tuambiane tu kweli. Yaani surely. Yaani my friend, hata wewe Uhuru Kenyatta uko na maneno. Yaani umeangalia kwa hii watu milioni 10 tumekuunga mkono 2013, tumekuunga mkono 2017, umeteswa na huyu kitendawili tukakuzuia. Hata wakati walipindua hii uchaguzi Maraga tukakuja tukahangaika na wewe tena. Yaani hata wewe Uhuru Kenyatta, yaani umeona sisi watu milioni 10 hakuna mtu ya kutuongoza mpaka unaenda kukodesha mtu ya kitendawili kweli? Ah, bana. Hapana. Hiyo ni madharau hiyo. Ama namna gani jameni? Si hapo Uhuru ametuangusha? Ametuangusha huyo jamaa. Na huyo mtu ya kitendawili hakuna, huyo ataenda nyumbani. Uzuri si mliona jana rais amesema ati ata hand over kwa ile mtu atachaguliwa na Wakenya. Sasa hapo ni sawa. Hapo tuko sawa. Si ndio? Kwa sababu si wale watu wa kina Atwoli walikuwa wanasema hatuwezi kufika kwa debe. Si walikuwa wanamwambia rais ati Uhuru hawezi kuhand over kwa Ruto. Lakini jana sasa wamejua mambo kimeumana. Si ndio? Na tena jana rais amesema yule mtu ambaye hatachaguliwa ataenda na yeye nyumbani. Si ndio? Sasa bwana kitendawili, sikia maneno Uhuru anasema. Kwa sababu ili tukukushinda usituletee kisirani ya maandamano na usitung'oe reli na usijiapishe. Uhuru amesema tukikushinda wewe panga virago kwenda nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Salgaa? Salgaa tumekubaliana? Tumekubaliana. Na mimi nataka niwaambie huyu mtu ya kitendawili hana ajenda. Nilimngojea pale kwa debate. Bahati yake ya kufika. Angekiona. Nilikuwa nimemtime. Angetoka hapo mahututi. I'm telling you. Unanielewa? Nilikuwa na maswali nimepanga hivi. Huyo mzee akanikosea akahepa. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Ati huyo mtu alitoroka ati kwa sababu ako na shida na William Ruto. Sasa mimi namwambia mzee wa kitendawili, hata kama uko na shida na mimi, mimi ni mtu mmoja. Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea wewe kuja kusikia hiyo maneno yako ya tibi na tiala na nini. Si akatoroka? Si ametoroka? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Salgaa, mtu mwenye anatoroka Mkenya mwenzake amehepa, ameingia mitini. Na sasa mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab? Kama ametoroka William Ruto, atawezana na Al-Shabaab? Si mbele ya Al-Shabaab kufika atakuwa amehara, ameisha. Asalala. Tumekubaliana.
Tumekubaliana? Si mumesikia ni mtu muoga? Nasikia alikuwa anasema hapa Nakuru, tafadhali mnisaidie nisifinywe. Sasa wewe unaogopa kufinywa. Ndio ile umetoroka debate. Wewe utaweza hii Kenya kweli? Kenya ndio hiyo iko na matatizo, unga imefika 230. Ile mbolea imefika 7000. Wakenya milioni 15 wako kwa CRB. Vijana milioni 5 hawana kazi. Huyo jamaa atawezana na hiyo balaa yote? Mtu ya kuogopa tu kufinywa. Anyway, Nakuru nawaomba jameni, tafadhali watu wa Nakuru, msikubali tucheze karata na nchi yetu. Mkubali tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi. Mkubali tutembee pamoja. Ndio tumekuja kuomba kura yenu watu wa Salgaa. Mtatupatia kura yenu jameni? Tunaomba kwa unyenyekevu Salgaa. Tunaomba kwa heshima. Mtatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza. Harambee! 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 UDA! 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 Tuko na mrembo anaitwa Susan Kihika. Jameni, inaitwa Beauty with Brains. Yaani sio sura peke yake, ako na mambo hapa. Mtampatia huyo mama awe gavana wetu? Wapi kura ya Susan Kihika jameni? Nilikuwa nikuje na yeye. Alikuwa kule Kiptororo, lakini hatukufika huko na ndege imefungana, mambo ya weather, ndio sasa anakuja, si ndio? Tuko pamoja, lakini kura yake iko chonjo. Hebu nione kura ya Susan Kihika. Tuko na mama Tabitha Karanja.